Habari za asubuhi watoto wa Bwana, habari za leo. Bwana yu mwema, tunamshukuru kwa jinsi ambavyo ametulinda. Ametulinda weekend yote mpaka siku ya leo ya Jumatatu. Leo hii tumshukuru Mungu. Tuna somo ambalo linasema uzima wako, na hili somo limejengwa kutoka katika kitabu cha Samuel wa kwanza, ile sura ya 7 na fungu la 12. Na tunasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Neno linasema, ndipo Samuel akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, yani Ebeneza, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, karibu utufundishe katika siku ya leo. Tuko tayari kusikia neno lako, tuongoze tupate kuelewa Baba, katika jina lako Yesu Kristo, amen. Tunaona katika kitabu hiki jinsi ambavyo wana wa Israeli walikuwa wamezungukwa na Wafilisti. Wafilisti wamekuja na silaha nzito nzito kuja kupambana na wana wa Israeli. Wana wa Israeli walivyoona mambo yamekuwa mazito, wakasema isiwe shida, wakamlilia Samuel, wakamwambia, tafadhali muombe Mungu ili atuokoe na mkono wa hawa Wafilisti. Tunasoma katika hii kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 7. Kwa hiyo wakamlilia Bwana kupitia kwa Samuel, tuombee kwa Mungu. Samuel akaenda akachukua mwanakondoo, akatoa sadaka ya kuteketeza, akimsihi Bwana, akamlilia sana Bwana. Alivyomlilia sana Bwana, Bwana akasikia na akajibu maombi yake. Ndipo alipotuma ngurumo kubwa katikati ya Wafilisti ambao walikuwa wameshajiandaa tayari kwa ajili ya kuwavamia Waisraeli na kuwapiga. Bwana akatuma ngurumo kubwa na wakachanganyikiwa na wengine wakafa, wakafariki dunia. Na baada ya pale Waisraeli ndio wakapata nguvu sasa. Walipopata nguvu wakaenda sasa kuwashambulia Wafilisti, wakawaua wengi sana. Na kwamba hata sasa Samuel anasema ni Bwana ambaye ametusaidia. Mwanadamu yuaishi akizungukwa na matatizo mengi, akizungukwa na matatizo chungu mzima ambayo wakati wowote yanaweza yakaondoa uhai wake. Anaishi kwa wasiwasi, wasiwasi mkubwa. Na mahali salama pekee pa kugeuka ni kumgeukia Mungu peke yake, ambaye ana uwezo wote. Kuna hatari nyingi, ajali nyingi zinatokea, ajali hata za ndege, ndege zinaanguka, ajali za magari zinatokea kila siku. Kuna ajali hata za bodaboda, hata za bajaji. Kuna ajali nyingi, tumezungukwa na hatari. Watu wanaugua, wanafariki dunia. Watu wanakula chakula kibaya, wanafariki dunia. Kwa hiyo kumekuwa na matatizo mengi, vita vinapiganwa kule Sudan, kila siku watu wanakufa vitani. Kule DRC wote tunajua, Ukraine na sehemu nyingi nyingine. Lakini katika mazingira ya vita, katika mazingira ya hatari, anayeweza kutuokoa ni Mungu peke yake. Shetani yeye anakuja kuangamiza, anakuja kuua, anakuja kuiba. Lakini ni Mungu ambaye hawezi akazuia jambo jema. Na siku zote Mungu anapigana ili kukulinda wewe mtoto wake. Ndio maana Samuel akasema, na hata sasa ni Mungu ambaye ametupigania, ni Mungu ambaye ametusaidia. Hili ni neno ambalo nakusihi uweze kutembea nalo katika wiki nzima, kwamba na hata sasa ni Mungu ambaye ametusaidia. Na wewe pia vile vile inawezekana umepitia changamoto fulani au unapitia changamoto fulani kubwa mbaya, lakini muamini Mungu kwamba wakati mwingine Mungu anaweza karuhusu majaribu, anaweza karuhusu changamoto kwa ajili ya kukuimarisha wewe. Lakini kiri mbele zake kwamba na hata sasa Bwana ni wewe ulionisaidia. Tuombe. Baba mwema, katika jina lako Yesu Kristo, Tunakushukuru kwa sababu wewe unatuokoa. Hata tunapopitia changamoto mbalimbali, tunapopitia bonde la uvuli wa mauti, Baba ni wewe ambaye siku zote umekuwa unatuokoa. Gongo lako na fimbo yako, Mungu wa mbinguni, vimetuongoza na wewe umetuokoa Baba, hata katika hatari kubwa. Tunazidi kukushukuru sana na kusema kwamba na hata sasa Baba ni wewe uliotusaidia, hata kama tunakabiliwa na changamoto mbalimbali za maisha, lakini ni wewe Baba hata sasa uliyetusaidia, na hata hizo zingine kama ulivyowasaidia wana wa Israeli dhidi ya Wafilisti. Baba, tunaamini kabisa kabisa yale ambayo tunakutana nayo ambazo ni changamoto kubwa katika maisha yetu, tunaamini kabisa kwa wakati wako wewe utatusaidia. Tunakushukuru Baba, asante Mungu wa mbinguni, endelea kutusaidia, endelea kutupigania. Asante kwa wiki hii nyingine, na kusihi ipate kuwa wiki ya baraka nyingi, baraka nyingi na mafanikio makubwa, Mungu wa mbinguni, kwa watoto wako, lakini hata kwangu pia. Asante Mungu wa mbinguni, tunajiweka mikononi mwako sasa tukikushukuru na tunakusihi uendelee kutusaidia katika jina lako Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki.